Mkutano wa 8 wa bunge la 11 umeanza mjini Dodoma ambapo wabunge 7 wa chama cha wananchi CUF wameapishwa na kuanza kazi rasmi hii leo.
Wakati shughuli hiyo ya kiapo ikiendelea ndani ya bunge, baadhi ya wabunge wa upinzani walisusia tukio hilo kwa madai ya kutowakubali wabunge hao wa CUF. Taarifa zaidi huyu hapa Tatu Abdalla.
Mkutano wa 8 wa bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeanza mjini Dodoma. Wabunge 7 wa chama cha wananchi CUF wamekula kiapo wakiwa tayari kuanza kazi ya kulitumikia taifa.
Mimi Rukia Kassim Ahmed nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akizungumza baada ya wabunge hao wa viti maalum kula viapo, Spika wa Bunge Job Ndugai amesema taratibu zote zimefuatwa za uteuzi wa wabunge hao.
Na ni vizuri kuisoma katiba na kuipitia. Ndani mle kuna nafasi ya vyama vya siasa na uhusiano wa mbunge na chama cha siasa. Huwezi ukawa mbunge bila kuwa umekuwa ni mwanachama wa chama cha siasa, na ziko taratibu zake. Kwa hiyo taratibu zote zilifuatwa katika waheshimiwa hawa kuingia hapa bungeni. Karibuni sana, na zimekamilika.
Wakati shughuli hiyo ya kiapo ikiendelea ndani ya bunge, baadhi ya wabunge wa upinzani wameonekana wakiwa nje ya bunge wakisema wamesusia tukio hilo kwa madai ya kutowakubali wabunge hao.
Na tunachokilalamikia ni kile ambacho kwamba kilitendeka kwamba yani mchakato mzima wa kufukuzwa kwa wabunge katika chama ambacho kwamba kina mgogoro kama vile ambavyo Selina amezungumza hapa, haukufuata misingi ya katiba, haikufuata misingi ya sheria. Tuna kesi mahakamani ambazo zinaendelea. Nadhani ilikuwa ni jambo la busara kusubiri kesi zinaendelea, zinaisha, alafu maamuzi mengine yafuate.
Kwa upande wao, baadhi ya wabunge walioapishwa wameeleza utayari wao katika kuwatumikia wananchi, huku baadhi ya wabunge wa upinzani ambao hawakugoma wakitoa maoni yao kuhusu hatua hiyo.
Naenda kufanya kazi kwa ajili ya taifa, naenda kufanya kazi kwa ajili ya chama na kwa ajili ya watu wote wa mkoa wa Kigoma.
Chama changu kimeniteua, kwa hiyo nimeletwa hapa ili nije nifanye kazi za kuwahudumia wananchi wangu.
Pale bungeni wabunge hawa 7 hawajafuata chama, hawajafuata mtu, wamekuja kutumikia Watanzania. Wamebeba nembo ya CUF, bendera ya CUF, kutumika kwa Watanzania kwanza, then kutumika kwa wananchi ambao wamewatuma, lakini pia kutumika kwa ajili ya kuijenga chama ndani na nje ya bunge.
Nikiripoti kutoka katika mkutano huu wa 8 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, kikao cha kwanza.